Hey guys, vifaranga wetu wa juzi hawa hapa wanaendelea safi kabisa. Kwa umbali kama kibao fulani kinaanza kutoka, hiki hapa, hiki hawa wamekuwa hatched tarehe 1 mwezi wa kwanza, na leo hii ni tarehe 4. Unaona baadhi kuna mbao fulani zinaanza kutoka. Sasa hapa unaweza ukakuta umemwona huyu kijibawa kinatoka, lakini huyu hajatoa kibawa. Kwa hiyo sasa huu ni utofauti kutokana na jinsia. Siku ya tatu unakuta kwamba wengine wanatangulia kutoa vibawa kama hivyo hivi. Muona huyu kibawa hichi kinatoka, huyu hiki kimetoka, lakini muangalie, let's say huyu hapa hana. Kwa hii ni tofauti ya jinsia kwamba huyu ambaye kijibawa kimetoka siku ya tatu mapema, siku ya tatu huyu almost ni jogoo, na huyu ambaye bado anakuwa ni tetea. Sasa kuna baadhi ya tetea na wenyewe maana wanapishana kama siku 3-4 hivi za kutoka haya mabawa. Kwa hiyo usikalili, sometime inaweza ikawa ni tetea pia na yeye ameanza kutoka, lakini sasa ni siku ya tatu. Okay, we proceed. Kuna video hapa nimewahi fanya, nilikuwa ninazungumzia issue ya shamba. So apart from that, tutaenda kuangalia huko shamba. Nataka nizungumzie kuhusiana na this fence. Umeona hii? A local fence ya kienyeji. Hii hapa ipo imeanguka hivi, yani imelala, lakini angalia hii still bado ni strong, still ni strong. Unajua kwa nini? Kwa sababu ya hii miti. Umeona hii miti? Hii miti ilichomekwa tu, lakini baadaye imekuja imeota. Sasa huu mti kama unatengeneza hii local fence ni mti mzuri sana huu ambao baadaye unakuja unaotea juu kama hivi. Ni mti mzuri kutengenezea local fence kwa sababu hapa chini unakuwa umeweka, unakuwa umeshatengeneza mizizi, unakuwa umetengeneza mizizi fulani hivi. Kwa hiyo hivi hii inasababisha inakuwa strong, na huu baadaye unakuwa kama mti kabisa. Huu hapa, huu ni mpira. Kwa hiyo kama unatengeneza local fence kama hii hapa, tumia huu mti wa mpira huu mti wa mpira utakusaidia, utaenda utatengeneza, utajikita mizizi chini, utakusaidia. Kwanza ni mti ambao hauharibiki mapema. Sasa ngoja niwapeleke shambani, niwapeleke shambani ambapo tulipanda mahindi. Nilipanda mahindi ilikuwa 13 mwezi wa 12 mpaka leo ni tarehe 4. So hapo hata mwezi haujakamilika vizuri, na kama hujui haya mazingira ambayo nipo mimi, mvua inasumbua, huwezi amini, tokea yapandwe mahindi, tokea yapandwe mahindi mpaka leo hii mvua imenyesha. Ile serious mvua imenyesha mara moja tu, imenyesha mara moja tu, na kabla hatujapanda mahindi ilikuwa imenyesha mara moja. Na kama uliangalia ile video au hujaiona, basi kuna kadi itatokea hapa juu, unaweza kwa click ukaiangalia kabla. So before that tulipanda mbegu mbili za makampuni mawili. Tulikuwa tumepanda Meru, alafu tulikuwa tumepanda na Seedco. Tulikuwa tumepanda Meru na tumepanda Seedco. Meru ambayo tumepanda hapa, tumepanda Meru aina ya tumbili.
Zote zilikuwa ni aina ya tumbili. Kwa video ilianzia hapa, kama umeangalia vizuri, nilikuwa naelekeza kwamba hili shamba nimepandia mbolea. Dono hili hapa nilipanda Seedco, kama unaona palikuwa pana majani mengi sana. Nimepapalilia hapa hili eneo, unaona haya mahindi yamepandwa ni tarehe 12 hadi tarehe 13 ndio limepandwa hili shamba. And then mbegu ya Mel tulipanda hapa hapa. Sasa tulipanda kwenye hili shamba. Sasa kuna kitu kimoja kwamba ambacho nimekigundua hapa baina ya haya makampuni mawili. Kwenye uotaji nimegundua kwamba Meru inavumilia sana ukame, sana ukame kuliko Seedco. Kwa hiyo Seedco inahitaji mvua nyingi, mvua nyingi. Japo nilinunua mbegu zote kwa ajili ya kuzuia ukame, yani zinazostahimili kwenye ukame, kwa sababu hili eneo nalijua vizuri. Kwa hiyo Meru imeweza kuota vizuri zaidi ukilinganisha na Seedco, lakini naona zipo vizuri. So nilichokifanya kuna baadhi ya sehemu mahindi yalikufa kama hivi. Unaona huu muhindi, hii ni Seedco hii hapa, hii hapa. Ukiangalia huu muhindi uko unataka kuota huu hapa, kwa unataka kuota ni kama vile umekuja umeoza. Unaweza ukaona hivi kuja umeoza. Kwa hapa hauna safari tena hapa. Kwa hiyo tulichofanya tumeturudishia huu, tumerudishia mahindi, tumepanda tena kwa sababu hii Januari tumepanda tena as you see hivi, na hapo yameota vile. Kwa haka kaka eneo tumerudia tena kupanda na Meru. Lakini hili shamba upande huu hapa, huu ukiangalia naona imeenda hiyo, imeenda vizuri kabisa. Hii hapa shamba hili hapa, na uzuri wa hili shamba, palizi nyuma kidogo imechelewa. Leo kuna kamvua fulani hivi tumeamka nako katasaidia. Hii hapa, ili hapa safi kabisa. Karibu sana KingoFarm. Hapa tunafanya masuala ya kilimo na ufugaji, hasa ufugaji. Kilimo kama hivi tunalima mahindi haya kwa ajili ya chakula kidogo na mengine tunaongeza. Unaweza ukawatengenezea kuku vizuri kabisa chakula chao, kwa sababu chakula ambacho wanatutengenezea, kwa mfano layer mash ambayo inatengenezwa huwa inatengenezwa na mahindi. Wananunua mahindi, sio pumba jamani. Kuku wanaotaga wanataga vizuri sana ukiwalisha mahindi. Faida ya kuwalisha kuku mahindi ni kwamba kwanza chakula kinakaa muda mrefu, kila chakula kinakaa muda mrefu. Kwa hiyo kama ulikuwa unalisha let's say pumba labda debe moja, na ukilisha chakula debe moja ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukakuta kwamba kwa mfano pumba debe moja unalisha kuku 100, basi mahindi debe moja ujue utalisha kuku 150, ujue utawalisha kuku 150. Kwa hiyo ujazo wake unakuwa tofauti, alafu pia unakuwa unaipata wanga iliyokamilika. Kwa hiyo ukichanganya na mashudu, ukichanganya na pumba dagaa, ukibaraza yale mahindi yale, basi yanakuwa na kapumba fulani kwa mbali, basi unakuwa umetengeneza chakula safi kabisa kwa ajili ya kuku. Kitu cha mwisho kabisa ambacho nilikuonyesha pia kwenye ile video hapa, nilikuonyesha kuhusiana hili hapa. Nilisema kwamba hapa pote hapa patapandwa bustani, nitapanda mboga hili eneo. And so far hapa nimekwisha weka baadhi ya matuta na panda kidogo kidogo ili ziweze kutofautiana, Sehemu yoyote ambayo upo, hiki ni nini? Masika, watu wanasema kwamba masika mboga huwa zinakuwa nyingi, kwa hiyo biashara ya bustani inakuwa sio. Lakini guess what? Angalia hapo ulipo, jirani zako kina nani, nani amepanda mboga. Kwa hiyo inatakiwa wewe upande, hata kama zinakuwa nyingi, bei inakuwa chini, ni rahisi kwako, kwa sababu uhudumiaji wake pia unakuwa ni rahisi kutofautisha na kipindi cha kiangazi ambapo mboga inakuwa bei juu na uhudumiaji unakuwa ni wa juu. So hapa ukiangalia na tuta hili hapa imepandwa mchicha. Hapa kuna mchicha kwa umbali ndio unaota, kwa umbali unatokea. Na hapa ni Chinese. Hii hapa imewekwa, inatakiwa itolewe iwekwe sehemu nyingine. That is Chinese. Hii hapa Chinese hapa, kwa mfano hii hapa imeshafika umri wa kuweza kuhamisha. Hapa mchicha huu, mchicha lishe jamani, unaona tayari umemea safi kabisa. So far mchicha huu hapa umeota safi kabisa. Hapa bado, hapa itahamishwa Chinese ya kule juu itakuja itahamishwa hapa. Hapa ataendelea kulimwa matuta, talima hichi kieneo chote kirobo kasoro robo fulani kasoro. Kwa hiyo na hii bustani nitaendelea kuwaonyesha. So far pia nitapata mboga kwa ajili ya kula hapa. Thanks for watching. Tutakutana kwenye video nyingine ijayo.